Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, naitwa Francisca Mselemu, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini manispaa ya Temeke. Niko hapa kutoa ufafanuzi dhidi ya tuhuma za rushwa dhidi ya maafisa biashara wetu wa manispaa. Tarehe 22 Julai 2023, katika ukurasa wa Instagram wa Jamii Forum ilichapishwa taarifa ambayo iliwahusisha maafisa biashara wetu wa manispaa na tuhuma za kutengeneza mazingira ya kudai rushwa kwa wananchi wanaohitaji kupata leseni za biashara. Taarifa hiyo ilibebwa na kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinasema, na nukuu, kupata leseni za biashara manispaa ya Temeke imekuwa biashara pia. Uongozi wa manispaa ya Temeke tumeiona taarifa hiyo, na mara baada ya kuona taarifa hiyo tumeanza ufuatiliaji na uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli kuhusu tuhuma hizo. Na mara ukweli utakapobainika, tutachukua hatua za kinidhamu zinazostahili. Sasa sisi kama manispaa, ambacho cha kwanza tunaweza kukisema, tunaendelea na utaratibu wa kutoa elimu kwa umma juu ya namna, taratibu, kwamba mtu atafanya nini kama anahitaji leseni, vigezo ni vipi, mahitaji ni yapi na hatua zipi anapaswa kupita ili aweze kupata leseni. Ambacho naweza tu kusema ni kwamba mfumo huu wa Tausi ambao umeanzishwa ni kweli ni mpya, na kila kitu kipya kinachoanzishwa huwa kina changamoto zake. Miongoni mwa hizo changamoto ndizo hizo ambazo sasa tunaona matokeo yake ambayo ni hayo malalamiko. Lakini manispaa ya Temeke katika hizo hizo juhudi za kujenga uelewa kwa wananchi, tumeanzisha dawati mahususi ambalo linajulikana kama dawati la mfumo wa Tausi. Lengo hasa la dawati hilo ni kutoa usaidizi kwa wote ambao wana uhitaji wa leseni lakini wanakutana na changamoto, aidha hawawezi kuingia kwenye mfumo, hawaelewi namna ya kufanya. Wahusika waliopo kwenye hilo dawati wanawaelekeza namna ambavyo wanaweza wakaingia kwenye mfumo, taratibu wanazoweza kufuata mpaka mwisho wakafika mahali pa kupakua leseni. Labda niwaeleze wananchi kwamba mfumo huu wa Tausi umeondoa kabisa mianya ya rushwa, kwani muombaji wa leseni anaweza kuomba mahali popote alipo kwa kutumia simu yake ya mkononi ama kompyuta yake. Atakachokifanya, ataingia kwenye kompyuta yake, pale kwenye browser ataandika www.tausi.tamisemi.go.tz. Baada ya kufanya hivyo, ataingiza taarifa zake ambazo ni namba yake ya utambulisho wa utaifa ambayo tumezoea kuita NIDA, namba ya NIDA. Ataingiza pia namba ya utambulisho ya mlipa kodi ambayo ni TIN namba, ambayo tumezoea kuita TIN namba. Ataingiza namba yake ya simu. Baada ya kufanya hivyo, kama taarifa hizo ziko sahihi, maana yake atakuwa ameshaweza kujisajili kwenye mfumo. Kitakachofuata, mfumo utamuelekeza hatua za kufuata kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ya kufikia kupakua leseni. Kikubwa cha kimsingi, lazima wakati anaingiza hizo taarifa ili aweze kufikia kupata namba ya malipo, ni lazima awe na nyaraka hizi ambazo ni hiyo TIN au namba ya utambulisho ya mlipa kodi. Atatakiwa kuwa na tax clearance kuonyesha kwamba taarifa zake za kodi. Pia atatakiwa kuwa na mkataba wa pango. Taarifa hizi ni za lazima, ama nyaraka hizi ni za lazima ziambatanishwe pamoja na maombi yake ya kuomba leseni ambazo ataziingiza yeye mwenyewe.
Taarifa zote hizi zimeonekana kule, zimetajwa kule kwenye taarifa ile ya Jamii Forum, ni miongoni mwa malalamiko. Lakini hizi nyaraka zipo kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara ya mwaka 1972 pamoja na mabadiliko na marekebisho yake ya mwaka 2014. Na labda tu niseme kwamba mfumo huu wa Tausi umeondoa mianya yote ya rushwa, kwa sababu mteja anaweza kufanya utaratibu kule aliko, anaweza kuomba maombi yake ya leseni, atafuata taratibu ambazo nimeshazieleza hapo awali na mpaka afike mwisho. Na kama ambavyo nimesema kwamba lipo dawati maalum hasa kwa ajili ya mfumo wa Tausi. Akikwama popote, basi atawasiliana na maafisa biashara waliopo kwenye dawati kwa namba za simu ambazo nitazitaja hapa: 0715 415 250. Nyingine ni 0783 399 423. Au pia anaweza kupiga namba ya simu 0714 306 833. Atakapopiga simu kwa kutumia namba hizo nilizozitaja atapata usaidizi. Iwe anashindwa kuingia kwenye mfumo au labda kwa sababu hana uelewa wa kutosha au la haelewi mahitaji ambayo anapaswa kuwa nayo, ataelekezwa. Na kama nilivyosema, mahitaji yote yapo kwa mujibu wa sheria. Kingine ambacho ningependa kusema na kusisitiza sana, jamii yetu ya Watanzania, wananchi wote kwa ujumla wetu, tujenge utaratibu wa kupenda kupata ufafanuzi ama taarifa sahihi kutoka kwenye mamlaka husika. Kama umekuja manispaa kufata huduma fulani, manispaa ni taasisi, sio mtu mmoja. Ina uongozi, ina ofisi, ina vitengo mbalimbali ambavyo vinahusika na utoaji wa huduma pamoja na mambo mengine yanayohusiana na shughuli zote za manispaa. Ukikwama mahali fulani, umeona umepewa huduma hujaridhika nayo, kuna ofisi ya malalamiko, nenda hapo, eleza malalamiko yako, eleza changamoto yako, itashughulikiwa. Au la, kuna kitengo cha mawasiliano serikalini ambacho kinaongozwa na mimi ninayezungumza hapa. Uliza ofisi za kitengo zilipo, utaelekezwa, njoo tuzungumze. Eleza malalamiko yako, yatashughulikiwa kwa wakati na utapata majibu sahihi. Mitandao ya kijamii siyo njia sahihi ya kupata masuluhisho ya changamoto. Changamoto zinatatuliwa kwa viongozi wanaohusika na utatuzi wa changamoto hizo ama viongozi wa maeneo husika. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Naomba tuendelee kufuata utaratibu, tuendelee kuiamini Temeke na viongozi wake. Tupo kuwahudumia na hakuna changamoto ambayo inakosa utatuzi. Na